Ayuha nnasu ibadallah, hakadha an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Si Allah peke yake kwenye Qur'an, mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ibadallah, lam yatruk irshada ummatihi ila al-ikthari min al-a'mali as-salihat. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ukisoma sunna ahadithi za mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wallahi hakuacha mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuelekeza na kuwahimiza watu wa umma wake kwenye jambo la kukithirisha matendo yaliyo mema. Hebu angalia hadithi adhim min hadithi Abi Firas Rabi'a ibn Ka'b al-Aslami radiyallahu ta'ala anhu. Hadha kana min ahli sufa. Sahaba huyu anajulikana, Rabi'a alikuwa ni miongoni mwa masahaba waliokuwa wakikaa msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika fukara, katika masahaba mafakiri, wakiishi msikitini wakisoma kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali alikuwa ni khadim wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu Firas Rabi'a ibn Ka'b alikuwa ni khadimu, mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akimtumikia kwenye kazi mbalimbali. Anasimulia sahaba huyu radhiyallahu anhu, anasema kuntu abitu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rabi'a anasema nilikuwa mimi nalala na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faatihi biwadhuihi wa hajatihi, na ninamuandalia Mtume maji yake ya udhu na ninamkidhia haja zake. Mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamuandalia maji ya udhu, anamtumikia Mtume alayhi salam kwenye haja zake mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja anampa fursa Rabi'a ibn Ka'b, anamwambia ya Rabi'a salni, ewe Rabi'a niombe utakacho, niombe unachotaka. Angalia wema hawa waliotangulia. Faqult ya Rasulullah as'aluka murafaqataka fil janna, nikasema ewe Mtume wa Allah, na kuomba nisuhubiane na wewe katika janna, sitaki chochote, na kuomba niwe pamoja na wewe fil janna. Rabi'a anamwambia hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam aw ghaira dhalika, tumemwambia kuna jingine ukiacha hilo, unaombi jingine nikupe? Qala huwa dhak. Rabi'a radhiyallahu anhu amwambia ni hilo tu, takwa langu na hamu yangu ni hiyo ya Rasulullah, niwe na wewe fil janna. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anampa maelekezo gani Rabi'a. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, sasa nisaidie mimi juu ya nafsi yako kwa wingi wa kusujudu. Mimi nitakusaidia na wewe usibweteke. Siwataka kuwa na mimi katika janna, tuwe pamoja, usilale. Toa juhudi kwa ajili ya kuifaa nafsi yako kwa wingi wa kusujudu. Wanasema ulama, kathratu sujud ay kathratu salah, ni wingi wa swala, min alfaraidh wan nawafil, swali sana. Hiyo ni sababu ya kuwa pamoja nami katika janna. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi ya Thauban radhiyallahu ta'ala anhu inda Imam Muslim maula Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Thauban yasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema alaika bikathrati sujud, ni juu yako wewe Muislamu kulazimiana na wingi wa kusujudu, swali sana, jikokoteze kwenye sala. Fa innaka lan tasjuda lillahi sajdatan, kwani hakika wewe hutosujudu kwa ajili ya Allah sijida moja tu, illa rafa'aka Allahu biha daraja, isipokuwa atakunyanyua wewe Allah kwa hiyo sijida moja daraja. Bali Mtume kasema wa hatta anka biha khati'ah, na atalifuta kwa sababu ya hiyo sijida moja dhambi. Sikwambii ikiwa maisha yako yote ni kudumu katika swala, swala tano za faradhi ukazipata kwa jamaa, baada ya hapo ukajitahidi kwenye sunna arrawatibu, zile sunna zilizopangiliwa kabla ya kuswali faradhi na baada ya faradhi.
Ukaswali witri, salatu duha, qiyamul layl. Sikwambii utafutiwa madhambi mangapi kwa sijida hizi, sikwambii utanyanyuliwa daraja ngapi kwa sijida hizi. Mbona tuzembea hata kwenye jambo la swala? Mbona tuzembea katika sunna? Muislamu katika Ramadhan unazembea swala, unazembea swala za sunna, waswali faradhi waondoka. Una kipi hasa ambacho unakitegemea wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Au umechungulia matendo yako ukaona yamejaa mpaka yamelemea matendo mema? La, ni ujasiri wa kijinga na ni kughafilika. Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tutumie fursa hii ya Ramadhan katika amali. Wallahi tunahitajia amali mbele ya Allah kuliko kula, kuliko kunywa, kuliko chochote katika haji za kilimwengu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.